Uhali gani na karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani. Yes, leo ni Agasti 18 mwaka 2021. Mimi naitwa Ahmed Jimson Steven Mwanuke Ali, na moja kwa moja tuianze safari ya habari za kimichezo. Timu ya Yanga ambayo imeweka kambi nchini Morocco katika mji wa Marrakech inatarajia kucheza michezo miwili ya kirafiki kabla ya kurejea Dar es Salaam, ikiwa ni sehemu ya kupima kikosi chake ambacho kimejaa nyota wenye uchu na mataji. Philip Cyprian akiwa Morocco anakuja na taarifa zaidi.
Naweza kusema kila kitu kipo tayari. Natarajia pia kupata program ya mwalimu. Tumeshapata timu mbili za kucheza nazo mechi za kirafiki. Natarajia kukaa na mwalimu kwa ajili ya kuangalia taratibu zikoje na wakati gani utakuwa ni sahihi kwake kuhitaji friendly. Wenyeji wetu wapo, Raja Casablanca wapo, lakini pia kuna timu nyingine ambayo imeomba pia friendly tutakapokuwa tayari. Kwa hiyo tunataka kusynchronize program ya mwalimu pamoja na hizo mechi za kirafiki.
Leo miongoni mwa mazoezi yaliyofanyika katika kambi ya Yanga ni eneo la mlinda mlango.
Program ya goalkeeping naipanga kwa urefu makusudi, nikianza sitaki tena kupanga, nataka niende direct bila kuwapa, ni time tu ya ku relax kidogo and then tuna push. Baada ya kuwa nikimaliza nipange tena, ina cost temu nyingi. So na arrange hivi, tukianza tumeanza moja kwa moja.
Na hapa unakutana na Diarra ambaye ni nyota anayetokea katika nchi ya Mali yenye utajiri wa madini ya chumvi ulimwenguni.
Unajua watu walikuwa wako off kwa vilabu zao na ndio sahihi kwa sababu tumeanza. So nafikiri hizi siku mbili tatu ambazo tumefanya nao mazoezi ni makipa kidogo naona wana vipaji, lakini kipaji huwezi kuwa na kipaji bila bidii, ni ngumu. So na imani vile ambavyo tutafanya nao mazoezi kiasi cha wiki mbili ama kiasi cha siku 5 ama 6 kwenda mbele, utaona jinsi gani ambao itakuwa wana improvement. So unajua ni wakipa wageni na unajua huwezi jua wakati wako kwa hizo vilabu walikuwa wakipata training aina gani ama kitu gani ambacho walikuwa. So kwa sasa hivi tuna na grow pole pole ili baada ya wiki ama siku 3 nitajua kweli kama wako kiwango gani na wanahitaji kitu gani ambacho ni kipushi zaidi ili wawe bora.
Razak Siwa huyo akizungumza na mwenzetu Philip Cyprian ambaye yuko huko Morocco akila maisha na wananchi. Klabu ya biashara ya Mara imeendelea kujiimarisha na leo hii kwa ajili ya msimu ujao wa mashindano ya kimataifa, ambapo hii leo imemsajili nyota mshambuliaji Baron Okech kutoka timu ya Western Stima ya huko Kenya. Baada ya kusaini mkataba huo, Okech amesema ndoto yake ilikuwa kuja kucheza soka nchini Tanzania.
Mimi nimefurahia kujiunga na timu ya Biashara, na kwa mafans nataka kuambia wajitokee tu kwa namba mzuri, wa support tu team vizuri, tutashirikiana pamoja kama wachezaji tu perform vizuri. Okay, ligi ya Tanzania saa hizi ukicompare hapa Africa is one of the best leagues. Yeah. Na hiyo ndio kitu imefanya hata tukuje tujiunge na timu ya Biashara United.
Baron Okech huyo mshambuliaji mpya wa Biashara, bonge moja la mshambuliaji huyo, hakika Biashara wamepania msimu ujao. Halmashauri ya mji wa Geita imeanza kutumia shilingi bilioni 2.4 kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa Geita ambao katika awamu ya kwanza unatarajia kubeba mashabiki 12,000 kwa wakati mmoja, ambao utekelezaji wa ujenzi huo umefikia asilimia 21. Awamu hiyo ya kwanza itahusisha eneo la kuchezea lenye kiwango cha kimataifa. Kutoka Geita ni Esther Sumira.
Akikagua maendeleo ya ujenzi wa uwanja huo, mkurugenzi wa halmashauri ya mji Geita amesema matamanio yake ni kuona mechi zote za ligi kuu soka Tanzania bara zitakazopangiwa Geita zichezwe ndani ya Geita.
Matamanio yangu katika ujenzi wa mradi huu ni kuhakikisha kwamba mechi zote za Ligi Kuu Tanzania Bara zinachezewa hapa ili wananchi wa Geita waweze kupata burudani na shangwe hili la ligi za mechi za Ligi Kuu wakiwa nyumbani wakiangalia live. Sambamba na hilo, naamini kupitia lile shangwe la Ligi Kuu tutapata wageni wengi sana. Wageni wale watatumia huduma mbalimbali zikiwemo hoteli zetu, watu wa huduma zetu wa chakula pamoja usafiri. Hivyo ninachotamani kuona mzunguko wa hela unakuwa mwingi na heka heka za shughuli za kimaendeleo zinakuwa zaidi.
Ujenzi huo kwa awamu ya kwanza ambao unatekelezwa na wakandarasi wawili wazawa ulianza mwezi Juni mwaka huu na unatarajiwa kukamilika ifikapo mwezi Novemba mwaka huu kwa asilimia 98 hadi 100.
Tulifanya hatua ya kwanza ya kukata na kusawazisha uwanja. Tumeshamaliza kwenye level ambayo tumesimama unaiona, lakini kinachofanyika sasa hivi kuenda tunajenga level ya mwisho ambayo ya kutaka kuweka mfumo ya maji ya kuondoa maji uwanjani. Baada ya kazi hii ya kusawazisha na kushindilia vizuri, basi tutakata ardhi na kuweka mifumo ya maji ambayo hiyo itasaidia endapo mvua itanyesha, maji yote yatavutwa chini ya ardhi kwenye mabomba ambayo tutaweka maalum na kuhakikisha maji yote yanatolewa nje kwa mfumo ambao tumeuandaa.
Niwahakikishie kwamba wanageita wenzangu kwamba mkandarasi huyu wa sasa hivi kwanza ana vifaa vya kutosha, na pia kutokana na ukaguzi wetu wa mara kwa mara na wahandisi wetu tunahakikisha muda mwingi tuko site kuhakikisha anatimiza majukumu yake kutokana na ile plani ya kazi zake kwa wakati. Hivyo tunachotaka kuhakikisha ni kwamba mpaka mwezi wa 11 tarehe za kwanza mpaka katikati ya mwezi uwanja utakuwa umekamilika na tutafanya ufunguzi rasmi. Wanageita waje wauone uwanja wao, waushuhudie, waujue ulipo na waje waombe shughuli mbalimbali tutakazoweza kufanya nje ya uwanja, bakodi maduka, vizimba, tunawakaribisha.
Ujenzi huo umeanza mara moja baada ya timu ya Geita Gold FC inayomilikiwa na halmashauri ya mji Geita kufuzu kushiriki mashindano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kutokana na ujenzi huo kuchukua muda mrefu, halmashauri hiyo imeamua kuukarabati uwanja wa mpira wa miguu wa shule ya sekondari wasichana Nyankumbu utumike kwa michezo yote ya nyumbani wakati ukisubiriwa uwanja wa kisasa wa Geita Stadium kukamilika kwa hatua ya kwanza ya ujenzi. Mr. Sumira, Azam Sports.
Hongera Geita Gold FC kwa ujenzi wa uwanja huo wa kisasa kabisa. Mtayarishaji wa pambano la usiku wa malipo kati ya Dullah Mbabe na Twaha Kiduku, Captain Selemani Semunyu amesema kuwa maandalizi yako vizuri na kesho ni siku ya mabondia hao kupima uzito kwa ajili ya kesho kutwa kupanda ulingoni kutafuta mfalme wa Wazaramu atakayeondoka na gari aina ya Toyota Crown.
Maandalizi kama unavyoona, sasa hivi tunaweza kusema tuko asilimia 95 ya maandalizi, kwa sababu tayari ukishaweka ulingo maana yake tuko tayari kwa ajili ya fight. Kwa hiyo tayari asilimia tulizoko sasa ni kama 95, zilizobaki ni kwa mabondia wenyewe, na nimezungumza nao hata leo asubuhi, hali zao ni nzuri, hawasumbuliwi na chochote wala hawaumwi na chochote, hata kucha haziwasumbui. Kwa hiyo naweza kusema tu kwamba wako tayari kwa ajili ya fight. Lakini pia niendelee kuwakumbusha wale watu ambao wanatamani kuja kushuhudia pambano hili hapa Ubungo Plaza si kubwa kivile. Kwa hiyo wapate tiketi zao mapema. Hatupendi mtu aje alafu akapata usumbufu. Tunatamani watu wapate tiketi mapema.
Kwa upande wetu sisi tumeandaa burudani, ndio maana tunasema Azam TV burudani kwa wote. Lakini pia la msingi kama mlivyoonyesha watazamaji wetu wa Azam TV ni kwamba tumejiandaa, tuko tayari, taratibu zote zimewekwa sawa. Ni wewe tu mtazamaji wetu kwenda kulipia kingamuzi chako haraka iwezekanavyo, kwa sababu ukingoja ngoja utakuta mwana si wako.
Uongozi wa mkoa wa Morogoro umemuaga na kumtakia kila la kheri bondia Twaha Kasim Rubaha maarufu Twaha Kiduku kuelekea katika pambano lake la usiku wa malipo atakalocheza kesho kutwa dhidi ya Dullah Mbabe. Akizungumza katika hafla hiyo fupi ya kumwaga bondia huyo, katibu tawala wa mkoa wa Morogoro Mariam Mtunguja amebainisha kuwa kwa sasa bondia Twaha Kiduku ndiye balozi wa mkoa wa Morogoro katika mchezo wa masumbwi. Robert Mayungu ana taarifa zaidi.
Ni takriban siku mbili mpaka sasa zimesalia kuelekea pambano la ngumi linalosubiriwa na Watanzania wengi, na leo hii bondia Twaha Kiduku akiwa ameambatana na uongozi wake wamefika ofisi ya mkuu wa mkoa kwa lengo la kupata baraka za mkoa.
Bondia wetu Twaha Kiduku amekuwa ni kioo cha jamii kwa sasa. Kwa sasa rafiki yangu, unabebeshwa mzigo kwamba wewe ni Kioo chetu ni kioo kwa sisi wananchi wa mkoa wa Morogoro, na sisi tunawaombea mfike mbali zaidi na zaidi, na tuwe kinara kwa Tanzania na tuwe kinara kwa East Africa, lakini ikiwezekana hata kwenye nchi nyingine za kidunia.
Sisi kama mkoa wa Morogoro tunamtakia heri na tunaamini kwamba anaweza, kwa kuwa tumekuwa tukimwangalia katika hii miaka 5 mfululizo amekuwa akifanya vizuri katika mchezo wa ngumi.
Aidha, kocha wa Twaha Kiduku Power Ilanda anabainisha alivyomwandaa bondia wake kuhakikisha anaibuka na ushindi katika usiku wa malipo.
Tunadaiwa kisasi kulipa kwa Dullah Mbabe kwa sababu alimpiga Francis Cheka na kumdhihaki. Sasa na sisi tunataka tumpige kipigo kizuri tu, na sisi baadaye tumdhihaki, ndio itakuwa kisasi chetu kimekwisha kabisa pale. Lakini sisi tumejipanga vizuri kwenda kulipa kisasi. Kwa nini alimdhihaki bondia bora Tanzania?
Na pia napenda kuwatoa hofu watu wangu wa Morogoro na wadau wangu kwa ujumla Tanzania, kwa sababu Twaha kama Twaha wadau wangu Tanzania nzima naweza kusema. Kwa timu Kiduku wote mimi napenda tu waniombee dua zao.
Changamoto kwenye upande wetu ni nyingi. Kwanza hatuna sehemu official ya mazoezi, na sehemu tunayofanyia sisi kwa sasa ni ya temporary tu.
Ni saa chache zimebaki kuingia usiku wa malipo na bondia aliyejiandaa vyema ndiye atakayechukua gari aina ya Crown. Kutoka Morogoro, Robert Mayungu, Azam Sports.
Tayari Dullah Mbabe tayari Twaha Kiduku ameshafunga safari na sasa yuko Dar es Salaam kwa ajili ya usiku mzito, usiku wa malipo. Mimi naitwa Ahmed Ali, tutarejea baada ya tena. Huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali na sasa moja kwa moja tunaelekea Marrakech, Morocco, kuungana na mwenzetu Filipo Cyprian ambaye yupo kwenye kambi ya Yanga. Atuambie tu jioni ya leo nini kimeendelea. Filipo Cyprian, hebu tujuze mambo yakoje huko Morocco?
Hapa katika kambi ya timu ya Yanga mambo bado yanaendelea vizuri, na kama unaweza kuona sasa hivi wameanza session yao ya 4 tangu walipoweza kufika ya mazoezi, na kama unaweza kuona ni wachezaji wa Yanga wako nyuma yangu wakiendelea na mazoezi katika session hii, na kwa wakati huu basi wameendelea kufanya haya mazoezi ya kujiandaa na ligi na michuano ya kimataifa kama ambavyo inavyojulikana. Na kwa wakati huu basi kuna session ambayo inafanywa chini ya Nat kocha kwa wakati huu ambao tunaelekea kuanza kwa ligi. Ahmed,
Inaonekana bado mchana sana huko. Hebu tujuze hii programu ya jioni inafanyika saa ngapi?
hapa hivi sasa nikiangalia kwa muda wa muda hapa kwa haraka haraka ni saa 1 na dakika 20, 20, saa 1 na dakika 20 ambapo nyumbani ni saa 3. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia kwamba ndo kwanza jua linataka kutua. Kwa hiyo ni program ambayo tunasema kwamba kwa kipindi hiki eneo hili lina joto sana, na ni kipindi ambacho tunaweza kusema kwamba kunachelewa kufika usiku. Kwa hiyo kama ambavyo unaona ni saa 1, tofauti na nyumbani saa 1 na dakika 20 kuna kuaje? Sasa hivi ni saa 1 na dakika 20 huku, na watu wanaanza kufanya mazoezi sasa hivi mpaka hapo itakapofika kama saa 2:30 hivi mazoezi yatakapohitimika. Kwa hiyo hali ya hewa ndivyo hivyo ilivyo, na ndio maajabu ya Mwenyezi Mungu, naweza nikasema hivyo.
Ndio.
Japo Morocco ni Morocco, lakini ndivyo hivyo barani Afrika, lakini tunatofautiana. Ahmed.
Kwa ufupi tu hajaonekana sana kwenye picha Mukoko Tonombe pamoja na Khalid Aucho. Taarifa zao zikoje hawa watu wawili?
Aucho imeripotiwa kwamba yeye atafika kesho Kesho Aucho atafika na atatambulishwa rasmi pamoja na mchezaji mpya ambaye ameweza kuzungumzwa, ambaye kwamba Yanga watakwenda kuzungumza naye. Lakini ni kwamba shughuli zote ni kwamba wachezaji wote wapo na tunaamini kwamba watatambulishwa mara baada ya training hii watatambulishwa katika siku ya Mwananchi watakaporejea jijini Dar es Salaam tarehe 28. Ahmed.
Basi ni kushukuru sana Philip Cyprian, na endelea kula maisha huko Morocco ukiwa na wananchi hao. Tuelekee kwenye masumbwi ambapo mbunifu wa mavazi wa Dullah Mbabe Romanza Designer ametamba kuwa bondia wake ataibuka na ushindi dhidi ya Twaha Kiduku.
Kiduku ajiandae kwa sababu ili pambano la tatu, yani sijui niseme nini, siwezi kuongea mengi kwa sababu kama nitatoa siri vile, lakini kwamba watu tumejipanga, yani kwamba ili pambano kama endapo kama Dullah atapigwa, mwenyewe amesema anaacha ngumi, ushanielewa? Kwa sababu pambano la kwanza sisi tumeliandaa, tumeliona Msasani, umeona likatoka sare. Pambano la pili, ile pambano hiyo Dullah akapigana mwenyewe kwa jielewi, mpaka mwisho wa siku anashuka ulingoni, tunamuuliza anasema da, mimi niko sijielewi. Lakini sisi kama cabinet pambano hili tumekaa, tumejua kwa sababu gani siku zile Dullah amepigwa, lakini nasema ni kwamba tu ajipange.
Kutoka huko kwa designer wa Dullah Mbabe, twenzetu makao makuu ya nchi wanasemaje kuelekea usiku wa malipo? George Mbara, tuambie mnasemaje huko?
Mabondia wakiendelea kujifua katika kituo hiki maarufu cha michezo Mambo Poa, lakini mjadala mkubwa ni pambano la Ijumaa likihusisha mabondia wenye upinzani mkubwa.
Watu wengi hasa wa mashabiki wa Dullah Mbabe wanatarajia kupindua matokeo, lakini ukiangalia kwa upande mwingine kwa Twaha Kiduku, Twaha Kiduku ni bondia anayejiamini, pia ni mvumilivu na anayetumia akili nyingi sana.
Dullah Mbabe kama tunavyomjua siku zote, na hawezi kurudia makosa mara mbili, na maana yake na mpinzani wake ashamsoma. Japokuwa kuna madhaifu yalitokea kidogo, Dullah Mbabe mikono yake kidogo ilikuwa mizito, natumaini hilo walimu wameliona, makocha wapo watalisimamia. Na Twaha kama tunavyomjua sio mtu wa kawaida wala wa kummezea wala wa kumdharau, kwa sababu tunamjua kipigo chake. Ukikaa kama cha watu wanne hivi kumbe mtu mmoja.
Kando na pambano hili, lakini wanaomba wasimamizi kutumia hamasa iliyoibuka kuibua vipaji vipya vya mabondia katika mikoa mbalimbali nchini.
Tunahitaji masponsa wa kutosha waweze kusupport huu mchezo na mikoa kama Dodoma na mikoa mingine iweze kujulikana kama mikoa inayojulikana, mikoa mingine kama ya Dar, Tanga na Morogoro.
Wadau wa masumbwi hawakusita kuipongeza Azam TV kutokana na mchango wake katika kurudisha mchezo wa ndondi hapa nchini.
Natoa pongezi sana kwa Azam TV. Azam TV ndo tuseme ndo kama walezi wa ngumi Tanzania. Kiukweli bila Azam TV hata huu mwamko ambao unaoonekana sasa hivi nadhani tusingeuona.
Wenyewe wanasema save the date, yani usisahau ni tarehe 20 ya mwezi huu wa 8 ambapo ni usiku wa malipo kati ya Dullah Mbabe na Twaha Kiduku. Ikumbukwe katika pambano la kwanza Twaha aliweza kuibuka mbabe mbele ya Dullah. Tarehe 20 tarajie nini? George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Mbio za Uhuru Marathon zinatarajiwa kufanyika Disemba 9 mwaka huu jijini Dar es Salaam, huku shabaha kubwa ikiwa ni kuanzishwa kituo cha kukuza vipaji vya riadha hapa nchini. Kwa mujibu wa mratibu wa Uhuru Marathon Innocent Melek, mbio hizo zitashirikisha wakimbiaji kutoka nchi mbalimbali watakaoshindana kilomita 42.2, kilomita 21.1, kilomita 10, kilomita 5 na kilomita 2.5 kwa watoto.
Tuchukue nafasi hii kwa niaba ya kamati ya maandalizi ya mbio za Uhuru kuwaomba Watanzania kwa ujumla wao, hasa wale wanariadha nguli ambao wamekuwa katika mchezo wa riadha kwa muda mrefu, kufanya maandalizi ya mapema zaidi, kwa sababu mbio hizi kama mnavyojua zimekuwa linked na mbio za London Marathon, zinatangazwa zaidi ulimwenguni, na kutokana na sababu hizo za kutangazwa, tunategemea kwa mwaka huu kwenda kupata wanariadha wengi wakubwa watakaoshiriki mbio hizi. Hivyo tutoe rai kwa wanariadha wetu kufanya maandalizi ya kutosha ili kwenda kutoa ushindani mkubwa kwa wale ambao watakaokuwa wameshiriki. Sasa Uhuru Marathon Tanzania tumekwenda kuja na wazo zuri ambalo tuna imani kabisa kwamba litakwenda kuungwa mkono na serikali Na serikali itakwenda kuungana na sisi kwenda kuanzisha kituo kitakachojulikana kwa jina la Tanzania Uhuru Sports Academy ambacho kitakwenda kutumika kama sehemu ya kuzalisha, kukuza na kuendeleza vipaji vya wanariadha.
Kwa mazingira yaliyoko huku tutatengeneza ruti nzuri sana ya kilomita 42, kwa sababu mwaka ule tulitengeneza kilomita 21. Kwa hiyo kilomita 21 mwaka huo tutaiboresha zaidi, tutengeneze kilomita 42. Unaona, ambayo itakuwa nzuri na safe na kuhakikisha kwamba unajua umakini wa mtu mzoefu wa kuandaa mbio. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi kwa mambo ya mbio zilizotajwa hapa.
Karibu tena Uhuru Marathon, na tumefikia tamati ya Mshikemshike Viwanjani kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ali, usiku mwema.